Baada ya hiyo hali
Of just touching the edge, it was simple.
na kugusa tu pindo la vazi, hivyo tu, hivyo tu, ilikuwa rahisi hivyo, ilikuwa rahisi hivyo.
It was just the end. It was simple as that. It was simple as that.
Yes.
Yes.
Now, after running to a certain corner
Baada ya kukimbia kwa kona fulani, ya kwamba ajisikize tena,
to examine herself, by the way, it is really, is it really?
ni kuko wazi,
Is it really?
ni ukweli,
Am I healed?
niko sawa, nimepona.
Am I healed? After 12 years.
Baada ya miaka 12,
After 12 years.
baada ya miaka 12, Ni ukweli je?
Is it really? Is it really?
Ni ukweli?
And she found that it is real.
Na akapata ya kwamba ni kweli.
The issue of blood now had stopped.
Yeye hali ya damu imekoma.
I saw the lady coming from that corner with her face now smiling.
Ninaona yule mwanamke akitoka katika hiyo kona, na uso yake iko na furaha, na uso yake iko na furaha.
Now the face is smiling. At the start, she was gloomy.
Mahali pa kwanza alikuwa amekuchamana, alikuwa amekuchamana, alikuwa na machozi,
She was gloomy. She had tears in her eyes. But at this point now, now she has come.
lakini sasa hivi amekuja sasa, uso wake uko na furaha.
Her face has changed. She is now jumping up. She is now saying, that I was sick, but now I am healed.
Akaruka. Yes, ya kwamba ni mimi, lakini sasa nimepona, ya kwamba niliachwa, lakini sasa naenda kuwa pamoja.
I was mutated, but now I can move. Listen, the same people that used to block you or
Sikiza, hao watu ambao walimzuia, haleluya,
when they saw her face now,
wakati waliona uso wake sasa,
walishtuka.
yes,
Is it really?
kweli imetendeka kwake, imetendeka kwake.
Has it happened to her? Has it happened really to her? What are we seeing?
Ni nini tunayoona?
What are we seeing?
Ni nini tunayoona?
I have come to tell you, after today, maybe there is somewhere you didn't have anywhere to enter because you are in it.
Nimekuja kukuambia baada ya leo, pengine kuna mahali hakukuwa na njia ya kupita,
There is a blockage.
sababu alikuwa amekuzuia.
Even if I'm talking to somebody at your place of work, they don't want to see you because of your issue.
Hata kama nanena na mtu na mahali pako pa kazi, hawataki kukuona sababu ya hali yako.
Even at home, they thrown you out because of the issue.
Hata nyumbani kwenu wamekuweka kando sababu ya hali.
Now a time has come, you have to go.
Sasa wakati umekuja, unafaa utoke, na wakati unafika ndani, sura yako iko na furaha.
And when you enter there, your face shall be smiling. I have brought good news to somebody that the time has come for you to smile.
Nimekuletea habari njema ya kwamba wakati umefika ya kwamba ukawe na furaha, wakati umefika ukawe na furaha sababu ya hali yako imeshughulikiwa, hali yako imeshughulikiwa, hali yako imeshughulikiwa.
The time has come for you to smile because your issue has been sorted out. Your issue has been sorted out. Your issue has been taken care of. No more cry.
Hakuna kulia, hakuna kung'ang'ana, hakuna kuchoka.
No more struggling. No more, no more being,
Yes, haleluya, no more sorrow.
no more sitting alone. No more sorrow.
Haleluya, hakuna sorrow.
I've come to declare the life of somebody.
Nimekuja kukuambia ya kwamba maisha ya mtu, nimekuja kukuambia kwa maisha ya mtu, masaa imefika ndio uamke ya kwamba umpe Bwana sifa kwa ajili ya Yesu, sababu ametenda.
I've come to declare the life of somebody. A time has come for you to arise and give thanks to Jehovah because he has done it. If this God did for the lady,
Kama ni Mungu alitenda kwa ule mwanamke, wewe ni nani?
who is you? Who is you?
Wewe ni nani?
You are in a situation, the one that I don't know.
Uko katika hali ile ambayo sielewi.
They must come for you to take a step of faith and run here to the altar.
Wakati umefika ya kwamba uchukue hatua ya imani na ukuje katika mahali kwa madhabahu ya Bwana.
I feel the power of God is here now.
Nahisi nguvu za Bwana, nahisi nguvu za Bwana, nahisi nguvu za Bwana, nguvu ambazo,
I feel the power of Jehovah. I feel the power of God. The power that came out from Jesus to the lady and her issue stopped.
nguvu zilizotoka katika Yesu kwa ule mwanamke na hali yake ikakoma.
The same power is here.
Hizo nguvu ziko mahali hapa, hizo nguvu ziko mahali hapa, hizo nguvu ziko mahali hapa.
The same power is here. The same power is here. The same power is here. It is your time to take action.
Ni wewe tu uchukue hatua, ni wewe uchukue hatua
It is your time to take action and move
Amenigusa.
I feel
Nahisi
that somebody has touched me.
ya kwamba mtu Amenigusa.
And Petro said, "Jesus, we are overcrowded.
Na Petero akasema, Yesu, Tuko wengi mahali hapa, Watu ni wengi,
People are many. People are overcrowded.
Watu wamejaa.
They are just on wamekusongea tu.
They have just pushed on you, wako tu kwako
They are just on you because of
the crowd, Sababu ya umati.
because of the crowd. But Jesus said, "No, I
Lakini Yesu akasema, hapana,